Ugumba unasababishwa na vitu vingi, lakini moja ya sababu zinazopelekea mwanamke asipate ujauzito ni pamoja na polycystic ovarian syndrome, polycystic ovarian disease, polycystic ovarian syndrome, wengine wanaifupisha wanaiita PCOS. PCOS ni moja ya sababu zinazopelekea mwanamke kupata tatizo la ugumba. Na PCOS ni ugonjwa pekee ambao unapatikana kipindi cha reproductive age, yaani ni kati ya miaka 12 mpaka miaka 44. Katikati hapa mwanamke anaweza akapata PCOS, japokuwa reproductive age inaweza kwenda mpaka miaka 49, lakini majority wanaishia kwenye miaka 40. Sasa PCOS ni sababu ambayo inapelekea kina dada wengi, akina mama wengi wakose kushika ujauzito kwa wakati. Na PCOS ukikutwa umeambiwa na mtaalamu kwamba wewe una polycystic ovarian syndrome, ile ni syndrome inayoonyesha kwamba wewe mayai yako hayapevuki. Na ukikutwa na PCOS kwa umri ambao ni kati ya miaka 12 mpaka miaka 24 na hautafuti mtoto, hakuna sababu ya kuhangaika. Lakini ukikutwa na PCOS na katika hiyo miaka niliyoitaja na bado pengine unahitaji mtoto, lishughulikie tatizo hilo kwa wakati. PCOS maana yake ni kwamba mayai yako hayapevuki, na hii sababu imepelekea akina mama wengi kufanyiwa IVF kwa sababu ya polycystic ovarian syndrome. Hii ni syndrome inayomaanisha kwamba mayai yako hayapevuki. Kwa maana hiyo, katika sababu nyingi zinazopelekea mwanamke kufanyiwa IVF, PCOS ni mojawapo. Na mara nyingi akina mama wameripotia kusema wamefanyiwa upasuaji kwa sababu walikutwa na PCOS, lakini bado wakaendelea kutoshika mimba. Kwa hiyo ukikutwa na PCOS unapaswa kufanya vipimo vya homoni. Homoni lazima zipimwe, na kwa mwanamke anayetafuta mtoto, ikiwa ametafuta mtoto kwa muda mrefu, kipimo cha homoni ni kipimo cha kwanza. Akilalamika mwanamke kwamba siku zake hazikai vizuri, kipimo cha homoni kwake ni kipimo cha kwanza. Akilalamika mwanamke kwamba siku zake hazioni vizuri mara kwa mara, vipimo vyake vya kwanza ni vipimo vya homoni. Mwanamke akilalamika akiingia kwenye siku zake anakwenda sana, siku zinakwenda sana bila kikomo, vipimo vyake vya awali vinakuwa ni vipimo vya homoni. Kwa hiyo unapokuwa unatafuta mtoto, kwa sababu watu wengi wanasema nilikwenda hospitali nikapima ultrasound wakaniambia sina shida, lakini mpaka leo sijapata mtoto. Ukweli ni huu: unapokuwa na shida ya kupata mtoto katika familia yako, ultrasound peke yake haitoshi. Vipimo tunavyopima kwa mwanamke ambaye anatafuta mtoto, kwa wataalamu wanachokipima kwa mwanamke anayetafuta mtoto, kwanza lazima upimwe AMH ili kujua kama una kiwango cha mayai yenye nguvu au huna kiwango cha mayai yenye nguvu. Lakini lazima upimwe follicle stimulating hormone. Je, yale mayai yana uwezo wa kupevuka? Lakini cha tatu, lazima upimwe prolactin hormone. Je, wewe hii hormone ina level ya kuruhusu mwili uweze kutengeneza ovulation kwa maana ya kupevusha mayai. Cha nne ni kipimo cha luteinizing hormone. Cha tano ni kipimo cha thyroid stimulating hormone kwa maana ya T4. Vipimo hivi ni basic, vinapaswa kupimwa kwa mwanamke anayetafuta mtoto. Lakini kipimo kingine ni sukari. Wakati mwingine mzunguko wa insulini mwilini, mzunguko mkubwa wa insulini mwilini unaweza kupelekea mwanamke kutopata mimba kwa wakati. Kwa hivyo lazima sukari pia ipimwe kwa mwanamke hasa aliyekutwa na PCOS. Lakini mbegu za mume wako pia lazima zipimwe. Ikiwa vipimo vyote tulivyopima vya mwanzo vimeonekana viko sawa, mbegu ya mume wako nayo lazima ipimwe. Ikikutwa mbegu ya mume wako nayo iko sawa, basi mirija ya mama lazima ipimwe. Ikikutwa mirija nayo iko sawa, basi wanandoa hawa wanachopaswa kufanya ni kukaa kwa miaka 3 bila kuhangaika, wanaweza wakashika mimba bila tatizo. Lakini ikitokea wanandoa hawa wamekaa kwa muda mrefu bila kuwa na uwezo wa kupata mimba, japokuwa wamepima vipimo vyote na vimeonekana viko vizuri, cha kufanya ni kwenda kufanya IVF ili wapate watoto kwa wakati kabla ya umri haujasogea sana. Na katika matibabu ya ugumba ni kwamba mtu anayepaswa kufanyiwa IVF ni pamoja na mtu mwenye PCOS. Kama nilivyosema, PCOS ni Polycystic Ovarian Syndrome. Polycystic Ovarian Syndrome ni syndrome, yani ni condition fulani inayoashiria kwamba kuna shida fulani nyuma ya pazia. Na ikionekana PCOS, PCOS per se inapimwa na kuwa proved na ultrasound. Kwa hiyo ultrasound ikishasema tumekuta PCOS, basi mtaalamu wako atakupendekezea ni vipimo gani vya kufanya ili kuprove kwamba mayai yako hayapevuki. Lakini basically mayai yako hayapevuki pale tu unapoonwa kwenye ultrasound una PCOS. Ziko sababu nyingi zinazopelekea kuwa na PCOS, lakini moja ya sababu ni pamoja na circulation kubwa ya sukari katika mwili. Kwa hiyo wewe mama uliyegundulika una PCOS, punguza sukari, punguza ulaji wa sukari, punguza kunywa soda, punguza carbonated drinks, punguza ulaji wa mikate, punguza ulaji wa keki, punguza ulaji wa ice cream, punguza sukari, punguza ulaji wa sukari kama wamekwambia wataalamu kwamba wewe una PCOS. Kwa sababu sukari inapokuwa nyingi kwenye mwili, circulation ya sukari inapokuwa ni nyingi kwenye mwili, basi insulin nayo inakuwa ni nyingi, na insulin circulation yake inapokuwa ni nyingi, ina disturb mfumo wote wa reproduction. Kwa hiyo PCOS ni moja ya sababu za mwanamke kufanyiwa IVF, kwa sababu imeonyesha kabisa kabisa kwamba wakati mwingine haikai sawa. Na sababu nyingine ya pili ya mwanamke kufanyiwa IVF ni pamoja na mirija yake kuziba. Mwanamke ambaye mirija yake imeziba, imeziba aidha kwa sababu ilikatwa, imeziba aidha kwa sababu alipata maambukizi pengine ya magonjwa ya zinaa, iliziba kwa sababu pengine alipata TB, ama imeziba bila sababu nyingine yoyote, ama kuna vimbe au ni ikitokea wataalamu wakathibitisha kwamba huyu mwanamke mirija yake imeziba, kwa maana mirija ya mwanamke huyu imeziba, imeziba, imekatwa, Basi kama mirija ikitokea imekatwa au imezibwa, basi mwanamke huyu ikitokea mirija yake imezibwa au imekatwa pande zote, imezibwa au imekatwa, hii ni sababu kubwa ya kufanyiwa IVF. Mwanamke ambaye mirija yake imekatwa au ilizibwa au ilikutwa imejiziba yenyewe au kulikuwa na namna yoyote iliyopelekea kwamba uwezekano wa mbegu kusafiri kwenda kukutana na yai kwenye mirija ya uzazi haipo, moja ya matibabu mazuri sana ni IVF. Kwa hiyo huyu mwanamke ambaye mirija yake imeziba, huyu mwanamke ambaye alifunga kizazi na baadaye akapata pengine ndoa nyingine, au kulikuwa na mazingira tu yaliyompelekea akafunga kizazi, ama ile ndoa yake ya kwanza ilileta shida ikamtenga na akaendelea kupata ndoa nyingine, ama kulikuwa na mazingira yoyote yale ambayo ndoa yake ya kwanza aliiacha akaenda kwenye ndoa nyingine, na huko alikokwenda wanahitaji mtoto au anahitaji mtoto, basi huyu mama ana sifa ya kufanyiwa IVF. Na IVF, prosesi za IVF hazihitaji mwanamke awe na mirija. IVF yenyewe haihitaji mirija. Mwanamke ambaye hana mirija ana sifa ya moja kwa moja ya kufanyiwa IVF, kwa sababu IVF haihitaji mirija. Mirija hii kwenye IVF haihitajiki, na hata mayai yanapokuwa yanavunwa, wataalamu hawaendi huku kote, maana hawana sababu ya kwenda huko kote. Wakishakaribia kwenye shingo ya uzazi, wanayafata mayai yaliyopevuka tayari na kuyavuna kwa chombo maalum, na baada ya hapo wanaenda kufanya kazi yao maabara, na baada ya kufanya kazi yao maabara wanarudisha hiyo embryo ambayo ndio mtoto, wanamrudisha, wanamweka kwenye tumbo la uzazi hapa. Kwa hiyo mirija haina kazi kwa mwanamke ambaye anahitaji IVF. Lakini kwa mwanamke ambaye anahitaji IUI, kwa maana ya intrauterine insemination. Intrauterine insemination ni kwamba mayai yanarutubishwa, mayai yanapevuka. Mayai yakishapevuka, mbegu iliyovunwa ya mume wake, iliyovunwa na kuoshwa vizuri, inapitishwa kwenye tumbo la uzazi, inaachiwa kwenye mirija ambako yai nalo limesafiri limekuja hapa kwenye mrija. Hapa ndipo zinapokutana kati ya mbegu pamoja na yai. Hii mbegu ambayo zamani ilikuwa haina uwezo wa kusafiri mpaka kuja kulirutubisha yai kwa sababu zilikuwa na uwezo kidogo, basi wataalamu wana uwezo wa kuzisogeza karibu kabisa na yai ili kusudi kuweza kurutubisha. Yai limetoka kwenye ovari limekuja kwenye mirija ambako ndiko kurutubishwa kunatokea, kwenye fertilization kunafanyika kwenye mirija. Ikitokea huyu mwanamke ana tatizo, hana tatizo lolote, lakini mumewe mbegu zake ni kidogo, zinatoka kidogo, kwa hiyo ana sifa ya kufanyiwa intrauterine insemination. Kwa hiyo intrauterine insemination yenyewe inamhitaji mwanamke mirija yake iwe mizima, isiwe imeziba. Mwanamke anayehitaji kufanyiwa IVF hahitaji mirija kuwepo.
maana hakuna pahala inakoenda kutumika. Na ikitokea wataalamu wamethibitisha kwamba mirija ya huyu mwanamke ina matatizo, usiendelee mama kupoteza muda, kwa sababu ukiendelea kupoteza muda umri utasogea na utakuja kusumbuka kupata watoto, kwa sababu IVF yenyewe inategemea sana umri wa mama. Umri wa mama unapokuwa ni mdogo, uwezekano wa kufaulu unakuwa ni mzuri zaidi. Lakini umri wa mama unapokuwa umekwenda sana, uwezekano wa IVF wa kufaulu unakuwa unapungua. Kwa maana hiyo ni kwamba tunawashauri, wataalamu wanashauri ya kwamba mwanamke unapothibitika kwamba mirija yako imeziba ama ilikatwa au ulifunga ama iligundulika tu kwamba imeziba au ina matatizo mengine ikiwa ni pamoja na kujaa maji, kwa mfano ikawa imejaa maji, jibu la kuweza kupata watoto kwa wakati ni kufanya IVF. Kwa hiyo mwanamke anaweza akawa na tubal factors. Hizi tubal factors zikampelekea akakosa kushika mtoto, akakosa kushika mimba kwa wakati. Ikitokea hali kama hii, cha kufanya ni kukimbia moja kwa moja kwenda kuonana na wataalamu ili kusudi uweze kupata mtoto wako kwa wakati. IVF inaathirika sana na umri wa mwanamke unapokuwa mkubwa. Na zifuatazo ni sababu 5 ambazo zinaweza zikapelekea IVF kushindwa kufanikiwa. Sababu ya kwanza ni ubora wa yai. Na ili ubora wa yai uwepo, ni lazima mwanamke awe na umri mdogo na si yule mwanamke mwenye umri mkubwa. Na ndio maana kuna wakati mwingine wataalamu wanaweza wakakushauri kwamba kwa umri wewe ulionao uwezekano wa kupata mtoto utakuwa nao, ila unaweza kutumia yai la mtu mwingine. Na yai la huyo mtu mwingine maana yake ni kwamba lilikuwa ni yai bora, maana yake ni kwamba lilipatikana akiwa na umri mdogo kidogo. Sababu ya pili ambayo inapelekea IVF kufeli au kushindwa ni pamoja na ubora wa mbegu ukiwa hafifu. Ubora wa mbegu ukiwa hafifu unaweza kupelekea pia matokeo ya IVF yakawa hafifu vile vile. Sababu ya tatu ni afya ya mama. Mama kama ana afya nzuri, ana afya njema, hii inaweza kutoa picha ya moja kwa moja ya kwenda kufanikiwa. Kwa mfano, mama ambaye amepimwa, amekutwa mirija yake pengine iliziba, lakini hakuna maji, hakuna hydrosalpinx, hakuna maji kwenye ile mirija. Kwa sababu hiyo, huyu mama hata akifanyiwa embryo transfer kwenye uterus hana shida. Kusucceed kwake kunakuwa ni kukubwa zaidi ya yule mwanamke ambaye ana mirija imevimba. Mwanamke ambaye mirija yake imevimba, hata anapofanyiwa IVF, kama hii mirija haikutibiwa kabla ya yeye kufanyiwa IVF, uwezekano wa ile IVF kufeli unakuwa ni mkubwa. Kwa maana hiyo, unapotaka kufanya IVF ni lazima ufanyiwe uchunguzi wa kutosha. Wataalamu wajiridhishe kwamba wewe una uwezo wa kufanyiwa IVF na isilete matatizo ya kutofanikiwa. Wakati mwingine, sababu nyingine ambayo inaweza ikapelekea mwanamke IVF kushindwa kufanikiwa ni pamoja na namna mama anavyotumia dawa. Zile dawa anatumiaje? Je, yale maelekezo anayafata?
Je, amekuwa akiuliza maswali aidha ama amekuwa akifatisha kila ambacho mtaalamu anamwelekeza? Kwa hiyo hili nalo ni jambo ambalo linapaswa kuzingatiwa, kwa sababu kuna hatua na hatua zinakwenda mpaka mayai yanavunwa, halafu kunaanza kupewa dawa kwa ajili ya kuandaa tumbo la uzazi kupokea mtoto. Kama huyu mama hajaandaliwa vizuri, inaweza ikapelekea ile mimba kutoka. Lakini fakta ya tano, sababu ya tano inayoweza ikapelekea IVF kushindwa ni pamoja na lile umbo la embryo mwenyewe, kama litakuwa ni very strong au kama litakuwa weak, uwezekano wa kuidentify wataalamu unakuwepo kwamba embryo huyu hana nguvu na embryo huyu hana nguvu. Kama amewekwa embryo ambaye hana nguvu kwenye tumbo lako la uzazi, uwezekano wa kushindwa kufanya vizuri kwenye IVF unakuwa ni mkubwa. Kingine, unapokuwa unafanyiwa IVF, we mama, elewa kwamba IVF inaathirika sana na umri. Na wakati mwingi akina mama wengi wanakuwa wakipoteza muda kutafuta matibabu mbadala zaidi ya kufata maelekezo kutoka kwa wataalamu wao. Na wataalamu wanapoelekeza, ina maana kwamba usiendelee kupoteza muda, nenda hospitali kafanye process za IVF upate watoto wako kwa haraka. Mwanamke anapokuwa ameelekezwa na wataalamu wake kwamba jaribu kutafuta njia nyingine ili uweze kupata watoto, njia hii imeshindikana. Kwa jambo la kufanya ni kwamba ni kwenda kuanza mara moja matibabu ya ugumba kwa kutumia teknolojia ya kisasa ya IVF ili kupata watoto katika nyumba yako. Kwa hiyo mirija inapokuwa imekatwa au imezibwa au ilifungwa, hii inapelekea mtu kutoweza kushika mimba na badala yake afanyiwe IVF. Kwa hiyo mimi ninawapendekezea sana, kwa sababu IVF haihitaji mirija. Watu wengi wanauliza, sasa mimi mirija ilikatwa nitapataje mtoto? Utapata kwa njia ya IVF, kwa sababu kazi ya mrija kwa mama, kazi ya mrija wa tumbo la uzazi, kazi yake ni kukutanisha mbegu pamoja na yai kwa ajili ya fertilization. Basi, yaani kazi ya mrija ni kulikutanisha yai na mbegu kwa ajili ya kurutubisha na baadaye kulisafirisha yai ambalo limerutubishwa tayari, ambayo ni embryo tayari, kuja kwenye tumbo la uzazi. Kwa hiyo ndio kazi kubwa ya mrija wa uzazi. Kwa hiyo kama mirija ya uzazi imezibwa, hakuna natural process ambayo inaweza kufanyika hapa. Kwa maana mrija unasubiri mbegu itoke huku iingie hapa, alafu yai litoke huku liende mpaka kwenye katikati ya kwenye ampulla. Hapa ndipo fertilization inapofanyika. Na fertilization inapofanyika, basi yai na lililorutubishwa tayari linakuja mpaka linapata implantation kwenye tumbo la uzazi. Kwa hiyo kama mirija ipo na imezibwa au imeziba, cha kufanya ni IVF pekee.